Hallelujah, hallelujah, hallelujah. May the Lord bless you wherever you are. Mimi rafiki yako mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, niko Mlima Sinai kwenye mapango ya maombi, na mahali hapa ndipo ambapo kuna siri kubwa katika mlima huu. Mlima huu ndio mahali ambapo Musa alikutana na Mungu katika kichaka kinachoteketea, na Musa akasema nitageuka nione nini maana ya maono haya. Musa alikuwa ni mchungaji mzuri mbobezi, lakini pia mwanajeshi mbobezi, lakini alikubali kugeuka ili aone nini sababu ya kuitwa kwake ama nini sababu ya maono. Mungu anatamani ugeuke ili aweze kusema na wewe. Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Mungu anatamani tutembee katika njia ya ukamilifu hata kufikia yale ambayo Mungu amekusudia tufike. Lakini jambo la pili, katika mlima huu ndipo mahali ambapo Mungu alimpa Musa amri 10. Mara ya kwanza alikaa hapa siku 40 usiku na mchana. Ni baridi sana kama unavyoona. Sijaweka mikono mfukoni kwa sababu ya ubisho, ni baridi kupita kawaida, pamoja na kwamba ni ndani ya mapango haya. Kama unavyoona mapango mengine yameandikwa, lakini Musa alikuwepo hapa akiomba na akimsikia Mungu kwa ajili ya amri 10. Lakini tunaona maandiko pia yanatuonyesha kitu cha ajabu sana. Aliporudi alikuta Israeli wameshaasi na akazivunja, akarudi tena hapa siku zingine 40 zikawa 80. Na amri 10 hizi ni habari ya mahusiano kati ya mtu na Mungu na kati ya mtu na mtu. Ninakuombea kwa Mungu katika mlima huu, sawasawa na neema Mungu alionipa, mahusiano yako na Mungu yakawe imara katika jina la Yesu, na mahusiano yako na wanadamu wengine yakawe imara katika jina la Yesu. Lakini jambo jingine katika mlima huu ndio mahali ambapo utukufu wa Mungu ulikuwa unaonekana dhahiri, visible manifestation of his glory. We call it a Shekinah glory. Israeli wakakimbia walipoona tetemeko, walipoona wingu limeshuka, wakaogopa. You can have anointing, you can have gift, but to have the glory, it is another dimension. We as ministers, it is a time we must shift from operating. Lazima tuame kutoka kutembea katika vipawa ama karama na upako, tufike mahali ambapo tutatembea katika utukufu wa Mungu. Utukufu Mungu atuamini utukufu wake kuonekana katika maisha yetu, na hapo ndipo ambapo tutaleta uamsho usio wa kawaida. Ukiona vitambaa vinatoka kwa Paulo vinaponya watu, this is not anointing, this is not gift, this is what we call glory. Kabla hawajafika mahali watu wanapona na wakufunguliwa. This is not anointing, this is not a gift, this is what we call the glory of God. This is a time, at this end time, Mungu atamani kufunua utukufu wake, atutumie kwa ajili ya utukufu wake. Kumbuka, unaweza ukawa na upako lakini usio na utukufu wa Mungu. Unaweza ukawa na karama lakini hauna utukufu wa Mungu. Kutafuta utukufu wa Mungu kunahitaji gharama nyingine kubwa sana, na inahitaji Mungu kukuamini kwa kiwango kikubwa. Wengi tuna vipawa, wengi tuna karama, lakini tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu atusaidie sana na Mungu akusaidie sana, kwa sababu wakati huu ndio wakati ambao Mungu atafunua utukufu wake kwetu. Asante kwa kutufuatilia. Neema ya Mungu ipitayo akili za kibinadamu ikakusaidia kugeuka, ikakusaidia kutunza mahusiano yako na Mungu na watu, na ikakusaidia kuchuchumilia ule utukufu wa Mungu kufunuliwa katika maisha yako. See you next time. Love you and shalom.